Dada, unazungumzaje hali ya kukamatwa kwa baba yako mzazi mbele yako?
Haijalishi ya kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu, au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi. So siwezi nikakaa just kimya, nikaachia vyote viendelee.
Wamekwambia amekwenda wapi?
Hapana, hawajasema chochote kama ulivyoona.
Labda mna mpango wa kuendelea kushirikiana na Chadema wengine kuendelea kuandamana tena?
Sasa sijajua ni juu ya Wachadema, sijui. Sina mengine ya kusema kwa kweli zaidi ya haya.
Wewe unakwenda wapi sasa hivi kutoka hapa? Endelea, endelea.
Ninazo nasema.
Yes, ya usiendelee.
Asanteni, asanteni, ni hayo tu kwa sasa. Asante, asante. Asante, ni hayo tu kwa sasa.
Sasa tulieni, tumeomba mtulie sasa.
Jamani.
Muangalie huyu hapa. Tumeomba mtulie sasa. Sio mpaka mtu anakosa,
Jamani, sisi tukae pembeni.
mpaka mtu anakosa hata hewa bwana. Atulie. Majina mawili.
Nicole Aishi Mbowe.
Unachukuliaje hiki ambacho kimetendeka hapa?
Of course sio fair, sio vizuri. Sifurahishwi nayo.
Kwa nini hasa?
As I said pale mwanzoni, wanaotekwa, wanaopotezwa, wanaoumizwa ni raia wenzangu. Mimi kama mimi. Mimi ni Mtanzania halisi na wao pia ni Watanzania. Nyie kwa mfano nyie mna amani ndani ya nchi yenu kwa sasa? Kikweli hamna, na mnajua hilo. Basi tu.
Kwa hili lilotokea, mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama mimi sijawaza bado. Ndio kwanza limetokea, so
Kumbato la mwisho la baba yako mzazi ulisikiaje? Kwa sababu wakati baba anaondoka kwa kuita baba, baba afu tena kumkumbatia. Ulisikiaje ile hali ya kumpokea baba yako kwa mara ya mwisho wakati
ninaumizwa sana. Naumizwa sana.
Lakini unafikiria kama familia sasa, kwa hii hali iliyojitokea, unafikiria kufanya lolote?
Naam. Sijajua, ndio kwanza limetokea, kwa hiyo sijui.
Nini unaenda kufanya? Unawasiliana na wenzako au
Pengine sijajua bado, ndio kwanza imetokea my dear. Kwa hiyo nipe muda kidogo.
Unaitwa nani jina lako tena?
Nicole Aishi Mbowe. Nicole.
Nicole.
Nicole Aishi Mbowe.
Nicole, mmetokea nyumbani mfika hapo
Yes, ndio.
Nyinyi wazee tupishane basi turekodi kidogo na sisi.
Lakini sina mengine ya kusema jamani.
No.
Kwani kabla ya kuja hapa mmetokea wapi?
Yani hebu tupe tu scenario kidogo.
Imetokea kwangu.
Umekutana naye mzee hapa?
Hauna. Ndugu yangu.
Hapa alikuwa anawaambia. Hapa alikuwa anawaambia. Alikuwa anaambiwa.
Chama wa Chadema amekamatwa.
Toa hiyo mic yako.